Is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, tujadili mada yetu ya leo ambayo inahusiana na kile ambacho kinaendelea siku moja baada ya vikao vya mahakama kukamilika. Tukiwa na jaji na kuambia mazuri, sivyo? Majaji ndio walikuwa kwenye akili yangu. Wajijo Kiche ni wakili. Shukrani sana kwa kuwa nasi katika majadiliano haya. Na naona Wakenya tayari wameanza kuuliza maswali mengi ambayo tutakuwa tukiyajadili muda usio kwa mrefu. Lakini kwanza kabisa, baada ya vikao kukamilika, nini ambacho huwa kinafuata? Kwa sababu vilikamilika jana usiku. Kwa hivyo sasa leo nini ambacho kimekuwa kikifanyika?
Asante sana Zubaida, hata tunashukuru tulimaliza hapo kotini, angalau hata sisi sasa tulale. Wacha majaji sasa pia wakose usingizi kama sisi. Wakati kesi inapomalizika kotini, majaji huwa wanarudi katika vikao vyao, kile ambacho tunaita chambers. Hapo ndipo sasa wanaanza kufanya utafiti, kufafanua yale mambo na pamoja na evidence ambapo zilitolewa hapo kotini. Uzuri wa majaji wetu ama uzuri wa koti kuu kama Supreme Court ni kwamba wako na wale watu ambao wao wanawasaidia kufanya hayo research, wanaitwa ma court researchers. Kwa hivyo hata uliwaona pale tulipokuwa kotini tukizungumzia haya mambo yote, researchers pia walikuwa na hapo ndio walianza kazi zao. So majaji wanaporudi katika chambers wao, mambo kuu ambao wao wanaanzia ni sasa kuanzia kupitia yale ambayo yalisemwa pamoja na yale pleadings ama yale maneno ama niseme yale maandishi ya kisheria ambapo respondents pamoja na the petitioners walikuwa wanatumia kotini kuonesha ama kutoa evidence yao. Sasa ya muhimu kabisa sasa ni kupitia hayo na kufanya uamuzi. Na hiyo uamuzi haifanywi tu kupitia hayo peke yake, lazima pia uangazie mambo mengine, masuala mengine nyeti na sheria zingine za nje ambapo inahitajika kutumika. Tunaziita like precedents ama authorities. Lazima utafute yale makesi zingine za nchi za nje, za ndani ambazo watatumia kutoa kama maelezo saa zile ambapo watakuwa wakisoma ama wakifikia uamuzi wa kesi.
Na ni maamuzi ya aina gani? Tuseme ni uamuzi kama upi ambao umetolewa mahali pengine ambapo unaweza kutumiwa kama kigezo cha kutoa mwelekeo ambao utatolewa siku ya Ijumaa?
Uamuzi unaweza kuwa kwa njia mbili. Labda huenda petitioners majaji wakakubaliana nao ya kwamba vile vile uchaguzi ulikuwa na vile itilafu na kwa hivyo haifai kusimama. Kwa hivyo majaji watakapoamua hivyo, hiyo inamaanisha kwamba tutarudi kwenye debe. Lakini pia majaji wanaweza sema kwamba hii uamuzi ama hii election venye ilifanywa haina dosari kubwa vile. Kwa hivyo vile mwenyekiti wa tume ya IEBC alivyotangaza, basi itabaki hivyo hivyo na rais basi ataendelea kuapishwa na kuanza kazi rasmi kama rais. Na iwapo majaji pia hawatakubaliana, kwa sababu Kenya si mara ya kwanza nchini tuseme elections kuwa kutupiliwa mbali. Kuna manchi mbalimbali, mwaka uliopita kulikuwa na nchi kama Austria. Austria ilikuwa na dosari kidogo tu, na ambapo lakini uliona kwamba election ilienda ikatupiliwa mbali, ambapo mshindi wa mara ya kwanza alikuwa anaitwa Van der Bellen, and then na mwenzake alikuwa anaitwa Herbert Hofer. Na Herbert Hofer alipoenda kotini na kusema ya kwamba kuna shida, kuna dosari hapa, majaji walirudi wakaiangalia na wakaitupilia mbali. Kwa hivyo kuna uwezekano pia hii kesi iende ikatupiliwa mbali. Na pia kuna uwezekano kwamba jaji huenda wakaamua kwamba uchaguzi ulikuwa ya kisheria na ilikuwa vizuri, na kwa hivyo mambo yaendelee hivyo hivyo vile vilivyo Tangazwa na mwenyekiti wa IEBC.
Na bado nitashikilia katika kile ambacho umetoka kutueleza sasa. Kwa hivyo umetueleza wanaweza angalia historia, maamuzi mengine ambayo yametolewa awali, maamuzi ambayo yametolewa katika nchi nyingine yanaweza pia kutumiwa kama mwongozo wa uamuzi ambao utatolewa siku ya Ijumaa. Tufafanulie zaidi, huwa ni vipi ambavyo ushahidi huo unatumiwa katika kutoa mwelekeo ama mwongozo kwa wale majaji wanapojipanga kujitayarisha kutoa uamuzi wao? Kama vile umetutajia Austria kwa mfano, wanatumia vipi?
Yes, majaji wanapoendelea ama wanapopitia yale mawazo yaliyotolewa kotini na mawakili, ya kwamba huwa wanaangalia ya kwamba haya mambo kuna kwingine pia duniani ambapo yamekumbwa na mambo kama hayo, na wao walifanyaje, wao walifikiaje uamuzi hayo.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo hapo ndio sasa wanaanza kuiangalia na kuzingatia yale pia formula ama ninaposema yale uchanguzi venye wale wengine pia walitumia katika hali yao hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunapoendelea kuangalia sheria zetu, hiyo ni ya kwanza.
Mm.
Wataangalia kitu cha kwanza wataangalia katiba inasema nini, maanake hiyo ndio ile sheria kuu ama the supreme law ambapo tunaangalia.
Mm.
Alafu wataangalia zile vipengee zingine za zile masheria zingine, other documents za sheria zinasema nini.
Mm.
Alafu kutoka hapo wataangalia makesi zile zilizopitiwa, kesi kama zile za kesi zingine kubwa kama zile za George Bush versus tuseme Al Gore ya United States ilikuwa inasema nini, manapo wapi walikumbwa na kitu kama hii. Ile ya Austria ilisema nini na walifikiaje hivi. Alafu pia wataangalia hali ya Kenya.
Mm.
Kenya ilikumbwa na shida gani?
Mhm.
Ni ile shida ambayo ilitukumba ndio iko kwa ile kiwango inatoshana na ile kiwango ya huko ama ni tofauti?
Mm.
Ikiwa ni tofauti, kwa hivyo ikiwa ni tofauti hawatazingatia yale yaliyopitishwa na zile nchi zingine, lakini ikiwa zinakaribiana ama zikiwa ziko pamoja, alafu hapo ndipo sasa watasema haya, kama haya yalitumika hivi, basi tunaona hata hapa tunaweza tumia hivi kidogo na tuongeze na hivi kidogo.
Mm. Mm.
Uzuri wa Supreme Court wa saizi ni kwamba majaji wale wote wenye wako hapa ni wenye wamekuwa kotini kwa muda, wamekuwa wakipitia haya uamuzi, wamekuwa wakideal na election petitions mingi, si ya kwanza.
Mhm.
Kwa hivyo wanaelewa ni sheria gani inafaa itumike, alafu pia wanaelewa situation ya Kenya, wanaelewa situation ya Kenya hivi ilikuwa vipi.
Naam.
Manake umeona mawakili wa petitioners walipokuwa wakichangia wakitoa yale mawaidha na evidence zao, walikuwa wanaelezea vitu tofauti na hapo yale ambazo zilitolewa in 2013.
Mhm.
Unaona tulikuwa na tofauti kubwa sana. Kwa hivyo watakuwa wanazingatia wakati huu tulikumbwa na mambo yapi, tulikuwa na shida yapi ambayo yalitukumba wakati huu.
Mhm. Na bado kabla hatujafafanua zaidi shida na uamuzi huu utakuwa katika vigezo gani, ni kurudisha nyuma kidogo, wakati ambapo majaji wanakuwa wamekwenda kupata ushauri na kushauriana wao wenyewe kuhusu uamuzi watakaotoa siku ya Ijumaa. Je, huwa wako chumbani pamoja, wameketi pamoja, au kila mmoja anaenda kando, anaamua wewe enda fuatilia, jiwazie na ushauriwe na watu wako, kisha baadaye wanakuja wanakongamana pamoja, au huwa wako vipi?
Majaji ni marafiki na pia ni colleagues, wanafanya kazi pamoja.
Mm.
Huenda wakawa kwenye chumba moja, huenda kila mtu aende kwa chumba chake afanye uamuzi wake, lakini kwa sababu ya wakati na tunaona kwamba majaji wetu wako na siku mbili ya kupeana uamuzi, najua ile formula ama najua ile formula watatumia kufikia uamuzi itakuwa ni kwamba watakuwa wanagawana kazi kwa zile issues ama kwa zile mambo nyeti ambazo zilikuwa zimeguzwa na pande tofauti.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo watakuwa wanasema issue 1 2 3 tutapatia huyu azingatie, huyu azingatie hizi, huyu azingatie hizi.
Mm. Mhm. Mm.
Maana alafu warudi pamoja wafanye nini? Wazungumuze sasa kwa umoja.
Mm.
Na hapo na wakati watakapokuja sasa kuelezea yale ambapo ama yale vile ambapo wamefikia uamuzi wao, kuna njia tofauti wanaweza pia wakaifanya ama waifikishe.
Mm.
Njia ya kwanza inaweza kuwa kama ni ile ya 2013, wakuje kwa watusomee uamuzi kwa mtasari kidogo tu, alafu watuambie ni yale mengine mtapata kwa Kenya Law Reports ama mtapata hapo baadaye.
Mm. Mm.
Kwingine pia wanaweza tumia formula inaitwa kwa sheria per curiam decision.
Mm.
Hiyo inamaanisha ya kwamba Majaji wengi ama wale wenye watakuwa na unanimous decision watakuja wasome yao kwa umoja, alafu wale ambao watakuwa wamekataa ama ambao watakuwa wamepinga, the dissenting, ambao watakuwa ni wachache ama ambao watakuwa ni wachache, wao wenyewe wao pia watasoma yao na waseme ni kwa nini mbona wanakataa ama ni kwa nini mbona wameegemea upande mwingine.
Na ni vizuri umeibua hilo swala kwa sababu lilikuwa likija kwenye fikra zangu wakati ambapo umetutajia kuwa wanaweza kugawana majukumu, waamue kwamba fulani enda jadili hili, fulani enda jadili hili. Wakati ambapo nimepewa mambo fulani ni yajadili, lakini mimi mawazo yangu yanakuwa ni tofauti na ya wale wengine, inakuwa vipi? Ama mtu akishapata ule uamuzi wake anakuja, wanashauriana, wanakosa kukubaliana au wanakubaliana, ama inakuwa vipi wakati mawazo yanakuwa ni tofauti?
Ya kwanza hiyo tu, hiyo sio njia peke yake ya kuamulia kesi ama kufikia. Hiyo ilikuwa ni njia moja, mfano wa njia moja.
Mfano tu.
Njia ingine inaweza kuwa ni kila jaji anaweza amua kuandika decision yake, ambapo kuanzia juu mpaka chini akuja seme mimi nimepitia haya na researcher wangu nimepitia nikaona mimi upande wangu ni hivi, nimeamua ni hivi, na mwingine upande wake ataamua ni hivi na ni hivi. Na iwapo hawatakuwa wanaelewana hata kukuja pamoja hivyo, hapo ndio sasa tutakuwa na zile majaji. Ndio maana unaona jaji wako wa 7 ama 5. Ndio maana wengine wakikataa, wale wengi ama wamekubali ama wenye wamekataa, upande wenye kunao wengi ndio utakuwa umeshikilia. Yes.
Na bado katika hilo swala ambalo umeliibua sasa, kwa sababu tunajua jana kulingana na vile vikao vilivyofanyika walikuwa 6. Kwa mfano, kwa bahati mbaya Mohamed Ibrahim asiwe pale kwa sababu tulielezwa kwamba jana anaugua. Kwa mfano, kwa bahati mbaya tu asiwe pale, itakuwa vipi? Kwa sababu tayari wako 6, itakuwaje?
Ya kwanza kabisa naombea na nina hakika atakuwa, na iwapo atakuwa pale, kuna kitu inaitwa the deciding vote. Deciding vote inakuanga na Chief Justice. Maanake Chief Justice anaweza jiondoa akasema nyinyi watano muendelee hivi, ama wakiwa sita, then uamuzi wa Chief Justice itakuwa inashikilia ile upande, itakuwa inashikilia ile nguvu ya jaji asiyekuwa pale. Kwa hivyo sasa wakati huo jaji atapokuwa, kuna deciding vote which vests inakuwa na the Chief Justice.
Naam.
Yeah.
Na nikikurudisha nyuma basi kwa lile swala ambalo umetueleza kuhusu mbinu ambazo zinatumiwa katika kutoa maamuzi, umetueleza kwamba wanaweza kuja tu wasome kwa mukhtasari, na kuna ile umetueleza kwamba wanaokubaliana wanasoma pamoja, wasiokubaliana na uamuzi wanasoma pamoja. Ni vigezo gani ambavyo vinatumiwa katika kuamua hilo? Ni vipi ambavyo watatoa uamuzi?
Uamuzi sasa utalingana na yale masuala tata yaliyoibuka na yale yaliyolengwa na petitioners ama respondents wakiwa kotini. Kwa maoni yangu, hii uchaguzi inaweza huenda kawa majaji waangalie pande mbili. Ya kwanza ni wale walivyosema na petitioners ya kwamba sio nambari peke yake, sio difference in numbers peke yake tunaangalia hadi zile dosari, hitilafu ambavyo zilifanyika kwenye uchaguzi wa rais. Manake tukiacha hiyo kwamba tutakuwa tumeitoka nje ya katiba. Na pia upande wa petitioners pia ulikuwa wanaona wachana na hitilafu ama dosari, manake hizi hazina ile nguvu zaidi ya kutupilia. Kitu kubwa mnafaa kuangalia ni ile nambari, ya kwamba ile nambari tofauti ya petitioner na ule the third respondent, tofauti yao ni yapi? Yale mambo ama yale nambari wamesema tulikuwa tofauti hapo katikati ni vipi, iko na uzito kubwa ya kwamba hata tukirudi ama tukiongeza inaweza kuwa ina affect ile ya the president elect by IEBC. Kwa hivyo hayo ndio yatakuwa ni utata. So majaji watakapoamua kwamba waangalie nambari peke yake, ambapo ndio kitu ilifanyika 2013, watakuwa wanasema kwamba hii namba ukiongeza hii haitakuwa imesumbulika, haitakuwa imeinterfere na the original number for the president. Lakini watakapoangalia, ambapo hili ndio suala kuu ambapo majaji wanafaa kuangalia, manake sheria ama constitution inaposema ya kwamba election should be free, fair and transparent, Kuna kwanga na elements lazima ziambatane, lazima zifuatiliwe. Kwa hivyo hizi elements zisipofuatiliwa inamaanisha kwamba tushatoka tayari, tushatoka nje ya katiba, ambapo hatuwezi tukazipuuza, hatuwezi tukazitupilia mbali, ni kwamba hazina uzito. Manake sio kufikia tu kwa namba peke yake, lazima tuangalie ni procedure gani tulitumia, lazima tuangalie tulifikia hapo vipi. Manake election si tu mwisho peke yake, inaanzia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lazima sasa tuangalie hiyo utaratibu yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ilifuatiliwa vizuri na tukafikia huko mwisho.
Naona umeligusia hili swali ambalo nilitaka kukuuliza, lakini labda niulize tu kwa ufafanuzi hata zaidi. Kwa hivyo kesi inayoamuliwa sasa ni ipi? Inahusu nini? Kwa sababu tumekuwa tukisikiza vikao vikiendelea. Tumesikia wengi wamezungumza kuhusu katiba, iwapo ilikiukwa au la, iwapo rais alitangazwa kwa kuzingatia sheria au la, au iwapo walikuwa na nambari ambazo haziwezi kupingwa na mambo kama hayo. Kwa hivyo sasa kesi ambayo inaamuliwa inahusu nini?
Kesi ambayo inaamuliwa sasa hivi ni kuangalia kwamba hii uamuzi ambayo ilifanywa ni kweli petitioners vile wanavyosema ya kwamba uamuzi hazikuambatana ama hazikufuata zile utaratibu ya katiba. It was not within the precinct ya constitution, na kwa hivyo inafaa kuwe invalid na watu warudi uchaguzi. Manake ukiangalia kuna zile vitu inaitwa primary evidence na secondary evidence. Ukiangalia yale ya kwanza kama form 34As ambapo walikuwa wanasema sheria inasema nini kuhusu form 34As. Ni kweli form 34As hazikuwa zimerushwa pamoja na yale nambari wakati uamuzi ama wakati results zilikuwa zikionyeshwa kwenye runinga na public portal. Ni kweli hayo hayakufanywa na sheria inasema nini kuhusu hiyo? Hiyo ni mara ya kwanza. And then ya pili watakuwa wanasema okay, hao wengine nao wanasema ndio hiyo hayakufanywa, lakini hata tusipozingatia hiyo ile nambari ambayo huwa wanasema manake ulikuwa wanasema petitioners walikuwa wanasema karibu 500,000 votes were unaccounted for. The difference between ilikuwa ni difference ya the president na MPs. Kulikuwa na tayari 500 votes, 500,000 votes tofauti. Sasa wao wanasema hizi votes 500,000 ukiziongeza hapo bado itafikia ile ya rais ama hazitafikia. Na vile vile sasa hapo ndio masuala nyeti yanaibuka. Manake sasa petitioners wanasema ya kwamba hizi form 34As sheria inasema zirushwe, hazikurushwa. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ile pia swala kuu kabisa ambapo ile ulisikia walikuwa wanasema the smoking gun ama ile swala nyeti katika hapo ni ile mambo ilikuwa inahusu server za IEBC. Ni kweli zile server za IEBC kulikuwa na shida, kulikuwa na utatanishi, kulikuwa na ile watu wengine walitumia idhini kinyume.